Miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia UhondoTV kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inahusu taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa corona COVID-19 nchini. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imethibitisha kuwepo kwa kesi mpya 4 za maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 zilizopatikana Dar es Salaam, Mwanza na Zanzibar, na kufanya kuwepo kwa jumla ya kesi 24 zilizoripotiwa tangu kuanza kwa ugonjwa huu hapa nchini. Wagonjwa hawa ni pamoja na wagonjwa wawili ambao wametolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2020. Wagonjwa wapya wawili wa Tanzania bara ni mwanaume mwenye umri wa miaka 41, raia wa Tanzania, mfanyabiashara mkazi wa Mwanza aliyeingia nchini kutoka Dubai tarehe 24 Machi mwaka 2020 kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere na kuelekea Mwanza tarehe 29 Machi mwaka 2020, ambapo alichukuliwa vipimo na kukutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Mgonjwa mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 35, raia wa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, mfanyabiashara. Wagonjwa wote wako chini ya uangalizi wa watoa huduma za afya katika vituo maalum vya tiba Dar es Salaam, Zanzibar na Mwanza. Wizara ya Afya inaendelea kuwafuatilia watu wa karibu waliowahi kukutana na watu hao ili kudhibiti maambukizi mapya nchini. Serikali inatoa msisitizo kwa wananchi kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona COVID-19, hususan kwa kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Aidha, tunawasisitiza wananchi pia kuzingatia maelezo mengine yanayohusu kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima na kukaa umbali usiopungua mita 1 kati ya mtu na mtu. Imetolewa na Ummy Mwalimu, mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Endelea kufuatilia UhondoTV kwa habari mbalimbali. Subscribe, like, comment na kushare.